Mimi tarehe 15 mwezi wa 3 nilipata ajali katika kiwanda changu. Nilianguka kama mita 10, nilitua kwenye miguu. Nilivunja mifupa ya multiple broken bones kwenye miguu yote miwili, ndio maana iliniletea changamoto. So kwa upande wa maumivu ilikuwa makali, alafu pia kwa sababu ya umbali Mpanda mpaka kuja Dar es Salaam ni parefu, nilikuwa kitandani kwa almost miezi 5 au 6. Nilipokuja Dar es Salaam, nilikuja kwa hospitali hii baada ya kuchukua x-ray, kwa sababu ilikuwa kwenye kipindi cha corona. Ina maana hata wandugu zangu walipokuwa wanataka kunisafirisha nje ilikuwa haiwezekani. Na sisi kwa sababu hatukujua kwamba hizo facilities zipo kwenye hii nchi yetu hii vizuri. So nilipokuja huku tulikaa na daktari, alinichukua kwenye x-ray akaangalia vizuri, akasema hii inatibika kwa hapa hapa Dar es Salaam na tunaweza tukafanyia surgery ambayo itachukua muda kidogo, lakini inawezekana. Kwa upande wa huduma nikubali tu kwamba huduma ilikuwa nzuri sana. Madaktari hawakatiki, manesi kila mara mara wanakuja wanatusaidia, na hata daktari mwenyewe tulifanya naye kazi vizuri. Yani kila kama ilikuwa jambo hata kidogo sana, unaweza kumtumia message anakujibu saa hiyo hiyo, au anakupigia hata akimaliza kazi anakupigia. Unawasiliana naye bila shida yoyote. Na pia vile vile ukija hapa Aga Khan, kwa sababu ya matatizo ambayo nilikuwa ninayo, nilikuwa napata service nzuri kwa sababu nilikuwa nimekaa kwenye wheelchair zaidi, wananipeleka haraka ili niwahi kurudi nyumbani kwa sababu ya matatizo nilikuwa ninayo. Maisha baada ya upasuaji bado sijarudi kwenye ile hali ya kawaida, lakini ukikompare na nilipotokea kwamba nilikuwa sipo mobile kabisa wala kutembea siwezi, lakini at least niko mobile, naweza kufanya kazi zangu, shughuli zangu za kibiashara na naendelea vizuri.